Sababu ya neema yake. Majina yangu naitwa Reverend Bernard. Yesu ni Bwana, namshukuru kwa neema yake. Ninahubiri chini ya kanisa la Jesus Love International katika mji wa Malindi chini ya Bishop Gideon Mboro Macharia, na ninashukuru kwa sababu ya huduma hii. Basi nataka nilete neno kwako siku ya leo, na ninajua ya kwamba Mungu atakubariki. Ninajua wakati huu kila wakati watu wanatumia sanitizer, hata mimi nina yangu hapa. Kila wakati watu wanatumia hii kusanitize mikono ili kwamba tusishikwe na corona, na ni sawa kwa sababu hiyo ni sheria ya serikali, tunafaa tutumie na tufanye hivyo ili kuokoa maisha yetu. Lakini je, nauliza, je, kama tungekuwa tunafanya hivyo tunavyofanya sasa kusanitize mikono yetu, tuendelee kusanitize na roho zetu pia. Roho zetu ziendelee kusafishwa. Watu wanaoga karibu mara 20 kwa siku. Nafikiri inaweza kuwa bora zaidi kama tunaweza tengeneza roho zetu zaidi kwa sababu ya ufalme wa Mungu ambao unakuja wa milele na hata milele. Ninajua ya kwamba utatilia hilo jambo maanani kuanzia sasa, vile unavyofanya kusanitize mikono yako, kuoga. Nataka kukeep distant, watu wame keep distant, hawakaribiani. Sasa basi tujaribu kuiga mfano huo katika mambo ya kiroho. Tuoshe roho zetu, tu keep distant, tuondokee dhambi, tuondokee uovu. Ninajua ya kwamba kama tutasanitize roho zetu ziwe safi, hakutakuwa na kuchukiana, hakutakuwa na ufisadi katika nchi. Hukumu ya wanyonge haitaharibiwa, itaenda sawa sawa. Kama tuta keep distant kwa dhambi, basi uovu hautatupata. Mbarikiwe sana. Nataka nilete neno la siku ya leo kwako na Mungu akubariki. Nataka niongee juu ya kuamini Mungu ya kwamba yote yanawezekana. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 na mstari wa 15. Nitasoma hapa. Basi akaenda akafanya alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Nataka niongee juu ya kuamini. Maandiko inasema kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Huyu mwanamke ambaye Eliya alimwambia enda ukanifanyie unga kwanza, kwa sababu hiyo unga ulio nayo haitaisha. Maandiko inasema ya kwamba yule mama alikuwa amemwambia Eliya ya kwamba unga niliyo nayo ni kidogo, ni ya kupika siku moja tufe, na ndiyo sababu ninaokota hizi kuni. Eliya akamwambia enda unifanyie mimi kwanza, kwa sababu Bwana asema hivi ya kwamba unga hiyo haitaisha na hiyo mafuta haitaisha. Kuna kitu ninasoma hapa ya kwamba wakati Eliya alimwambia yule mama maneno hayo, yule mama alipoenda kuangalia unga hakukuta unga imeongezeka. Alipoenda kuangalia mafuta hakukuta mafuta imeongezeka, lakini aliamini neno la mtumishi wa Bwana na akaenda akafanya kile ambacho Eliya alikuwa amemwambia afanye. Maana yake ni kusema kitu ya kwanza, yule mwanamke aliamini kabla ya kuona. Aliamini kabla ya kuona, kama vile maandiko inavyosema Waebrania 11 mstari wa kwanza ya kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Nataka nikulete hapa nikwambie hivi ya kwamba faith is equal to know that God can do anything he can do, ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na sasa ninataka wewe Mkristo unayenisikiza siku ya leo, imani yako uijenge kwa Mungu, ujue ya kwamba Mungu anaweza akafanya mambo yote. Haijalishi ni nini iko kwa maisha yako. Eliya alimwambia yule mwanamke unga haitaisha, na maandiko inasema yule mama alipoenda akapika mkate akamletea Eliya. Maandiko inasema ule unga haukuisha na mafuta haikupungua. Biblia inasema ya kwamba wakakula siku nyingi.
Na ile mafuta na unga haikuisha. Aliamini kabla hajaona. Imani ni kuamini ya kwamba Mungu anaweza fanya chochote. Ninataka leo uamini ya kwamba Mungu anaweza fanya chochote. Haijalishi ni mambo gani sahihi yaliyopo. Ninajua ya kwamba mambo ni magumu, yanaweza kuwa magumu kwa maisha yako, lakini nataka nikwambie ya kwamba amini Mungu ya kwamba anaweza fanya chochote na hakuna kitu ambacho kinashindikana kwake. Imani yako mahali ulipoiweka tukianza mwaka, hiyo imani isipungue kwa sababu ya zile hali ambazo ziko. Endelea kuinua imani yako, endelea kumtumainia Bwana. Nimekuambia ya kwamba imani ni kuamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya chochote. Kitu ingine ningelipenda ujue, huyu mwanamke kuna mambo tunajifunza kwake ya kwamba hatuenendi kwa kuona, hatusemi yale mambo tunayoyaona. We don't say what we see. That is not faith. Kuyasema yale tunayoyaona, kuenenda na yale tunayoyaona, hiyo siyo imani. Yule mama hakuenenda na yale aliyoyaona, lakini alienenda na yale ambayo hakuyaona. So faith is to see what you want. Imani ni kuona kile ambacho unakihitaji. Saa hii labda watu wanaongea kushindwa. Saa hii labda watu wanaangalia situation, wanaona kwamba mambo ni mabaya. Nataka usienende na kuona vile mambo yalivyo. Enenda na kuona kile unataka. Sijui kile unataka kwa maisha yako ni nini. Ninaongea na wewe mtu wa Mungu, nikiongea na taifa la Kenya, niseme ya kwamba wacheni tuyatamke yale tunayoyataka. Tumehubiri sana, tumeongea sana mambo ya magonjwa. Ugonjwa tumeongea habari yake sana, lakini kunaye Mungu ambaye ana uwezo. Tukisema kinyume ya mambo yanayotendeka, Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali. Wana wa Israeli, kama vile nimekuambia ya kwamba imani ni kusema kile ambacho unakitaka, si kuenenda na kile ambacho unakiona. Wana wa Israeli walifanya makosa katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 28. Walianza kumlaani Mungu, wakavunjika moyo kwa sababu ya mambo walioyaona, wakatabiri kifo chao. Ndipo Bwana akasema, mstari wa 28, Numbers 14 verse 28, Bwana akasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanya ninyi. Yale mambo ambayo tunayaona tukienenda nayo, mambo ya kushindwa, basi tunashindwa. Wana wa Israeli walitabiri kifo, Mungu akaachilia kifo. Nataka niseme by faith, anza kuongea mambo kinyume ya vile hali ilivyo. Anza kuongea mambo kinyume ya yale mambo ambayo unayaona magumu kwa maisha yako. Ongea kinyume cha hayo magonjwa. Ongea kinyume cha huo umasikini. Ongea kinyume cha hizo vita ambazo unaona katika maisha yako. Sema ya kwamba kesho yangu itakuwa kubwa kuliko leo. Sema ya kwamba kesho yangu itakuwa kubwa kuliko leo. Nataka ubadilishe na uanze kutamka mambo tofauti maishani mwako, mambo yatakao kujenga, mambo yatakao kupatia tumaini la kesho. Enenda na imani, kuwa na mtazamo wa Mungu ya kwamba imani ni kuamini mambo yasiyoonekana. Tunayatamka yale tunayoyataka, tusienende na zile hali ambazo tunaziona. Badilisha maneno yako. Wengi wameongea maneno ya kushindwa, wengi wameongea maneno ya kutofaulu. Ongea kinyume cha hayo maneno ya kutofaulu. Nisikize nikwambie ninapomalizia ya kwamba uchawi tuko nao sisi, uchawi kwa midomo yetu. Yale maneno ambayo tunayazungumza yana affect our generation, yana affect our country, yana affect our children, yana affect our business, Yana affect our church, yale maneno ambayo tunayazungumza. So kuna mambo ambayo unaweza ongea yakaharibu maisha yako, yakaharibu watoto wako, yakaharibu taifa, yakaharibu jamii. The time has come tuamini Mungu ya kwamba haijalishi vile hali ilivyo, yeye anaweza akafanya mambo yote. Hiyo ndiyo imani. Ninamalizia nikikwambia hivi, amini hili neno, kwa sababu yule mama aliamini neno la mtumishi wa Mungu aliyetumwa nabii Eliya, na alipoamini basi njaa kwake iliondoka. Nataka nikutangazie, tembea na mtazamo wa Mungu kuanzia sasa. Tangaza hakuna kifo, hakuna magonjwa, hakuna kilio kwako, hakuna maombolezo. Tangaza kufanikiwa. Sema my tomorrow must be greater than today. Na hivyo ndivyo itakavyotendeka kwa maisha yako ikiwa utayatamka maneno hayo kwa kuamini na kwa kuamini Mungu. Ya mwisho kabisa, nimekuletea neno, lakini nataka ujue hivi, everybody is a product of himself. Kila mtu hukua kile ambacho anataka kuwa. Utakuwa kile ambacho unataka kuwa wewe. Ukiongea maneno ya kushindwa, basi utashindwa. Ukiongea kutofaulu, basi hautafaulu. Nimekushauri, ongea ushindi, ongea baraka, ongea kufanikiwa. Sijui kile unapitia leo, ninakutangazia baraka za Mungu. Neema ya Bwana ikufuate. Ni magonjwa, sema hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna kuanguka kwa biashara. Umebarikiwa. Tangaza baraka, nena baraka, nena baraka, nena ushindi kwa maisha yako, na hiyo itabadilisha hali na itabadilisha hali kabisa. Mungu akubariki, na ninakwambia kwamba hautakufa, utaishi ukiamini na ukitembea na imani na mtazamo wa Mungu. Ubarikiwe sana. Wacha tu nikuombee na Mungu akuinue na akutetee. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mpendwa huyu. Nimemuinua mikononi mwako, nikiitisha neema na kibali juu ya maisha yake. Nakemea shetani, nakemea laana, nakemea magonjwa, nakemea kuchoka, nakemea kuvunjika moyo. Msaidie Bwana kujua ya kwamba yale anayoyanena yatamtendekea kesho. Mpatie imani ya kuendelea, mpatie imani ya kufaulu, mpatie imani ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na nimeamini. Amina. Mungu akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe sasa na hata milele. Barikiwa sana.